Ripoti mpya ya shirika la utabiri wa hali ya hewa la Umoja wa Mataifa WMO iliyotolewa mwanzoni mwa mwezi Novemba mwaka 2022 inaonyesha kuwa miaka minne iliyopita imekuwa ya joto zaidi katika historia kuwahi kurekodiwa. Katika makala haya leo hii tutaangalia athari za mabadiliko ya tabia nchi visiwani Zanzibar ambazo zinatokana na ongezeko la joto duniani na hatua gani zinazochukuliwa katika kudhibiti hali hii.
Dunia sasa hivi inakabiliwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi na Zanzibar ikiwemo, kwani sisi ni kisiwa na tumeathirika sana mabadiliko ya tabia nchi. Tafiti mbalimbali tumezifanya kuangalia maeneo gani hasa yamekabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na utafiti huo uliofanyika ulionyesha kuwa kuna maeneo 148 hapa Zanzibar yamekuwa affected by climate change, yakiwemo Unguja na Pemba.
Tuandikie maoni yako na usisahau kusambaza video hii. Karibu. Hali ya ongezeko la joto isiyo kawaida ni moja ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi kwa maeneo mbalimbali duniani, huku Zanzibar ikiwa mwathirika mkubwa wa hali hiyo. Sababu tofauti zikitajwa kusababisha hali hii, ambapo binadamu akiwa ni mhusika mkubwa anayesababisha kutokezea kwa hali hii kutokana na shughuli mbalimbali za kila siku. Nakutana na mtaalamu na mchambuzi wa mambo ya hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Zanzibar, ambapo nilitaka kufahamu maana halisi ya ongezeko la joto kuliko kawaida na ni kwa namna gani hali hii hutokezea.
Kila sehemu manake ina joto ambalo ni la wastani wa ile sehemu, na ile joto huwa limechukuliwa kwa muda mrefu, yani ni ile climate ya sehemu yenyewe labda miaka 30. Tunajua kwa mfano Zanzibar pengine temperature baada ya miaka 30 tunajua kumbe temperature ya Zanzibar ama nyuzi joto ya Zanzibar ni nyuzi joto 30 au 32, lakini inapotokezea kwamba inaenda beyond zaidi ya ile, maana yake ni 33, 35 au inashuka 28, 27, hapo tayari maana yake unasema kwamba joto limezidi kile kiwango cha kawaida, yani limezidi wastani wa joto ya ile sehemu kwa muda mrefu.
Moja ya athari ambazo zimeainishwa katika ripoti ya shirika la utabiri wa hali ya hewa la Umoja wa Mataifa ni pamoja na kuongezeka maradufu kiwango cha kupanda kwa kina cha maji ya bahari, hali ambayo baadhi ya maeneo ndani ya Zanzibar yamekuwa yakishuhudiwa maji ya bahari kuingia na kusababisha madhara mbalimbali kama kuathiri shughuli za kilimo na uharibifu wa fukwe za bahari hizo. Farhat ni mkurugenzi wa mazingira ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, anabainisha uwepo wa baadhi ya maeneo ambayo yameathirika kutokana na kuongezeka kwa kina cha maji ya bahari pamoja na sababu zake.
Maeneo ambayo tumeona maji ya chumvi yakiingia katika maeneo yao, kuna maeneo mbalimbali hapo Unguja na Pemba. Kuna eneo hili la karibuni ambalo tumejenga tuta linaitwa Tuvuni. Tumejenga tuta kule. Kuna eneo la Kisiwa Panza kule tumejenga wall kule, sea wall tumejenga. Eneo hili la Kilimani hapa Zanzibar tumejenga groins na maeneo mbalimbali Unguja na Pemba. Kwa sababu joto limezidi duniani inasababisha theluji, ice to melt, ambayo ice ikimelt inapelekea bahari maji kupanda. Na ndio maana unaona sasa hivi kiwango cha bahari kimepanda kutokana na ongezeko wa joto katika maeneo mbalimbali ya dunia.
Hapa ni Nungwi, kaskazini mwa kisiwa cha Unguja. Inashuhudiwa hali ya kina cha maji ya bahari kikiongezeka na kuja juu kuliko kawaida, huku athari kadhaa zikionekanwa ikiwemo mmomonyoko wa fukwe za bahari hiyo, ambapo kulingana na mwananchi ambaye ni shuhuda wa tukio hilo anasema binadamu amekuwa akichangia kutokea kwa hali kama hiyo kwa uharibifu wa mazingira.
Mnamo majira kama ya saa 9:45 maji tayari yalikuwa tayari yameshaanza kupanda mpaka majira ya saa 11:30 maji tayari pote ya maeneo hapa tulikuwa tumesimama hapa, maji yapo tele na gari zilikuwa haziwezi kupita. Hii tumewapa indhari baadhi ya watu ambao wanajaribu kuharibu mazingira, kwa sababu hata ni waharibifu wa mazingira wamo kabisa, na hawa ndio wanaochangia zaidi kuweza kutokea mimomonyoko kama hii ambayo inatokea. Tunashuhudia watu wengi sana Wanachota michanga katika fukwe mbalimbali, ukiachilia mbali Nungwi, ukienda Kendwa uchotaji wa mchanga haramu unaofanyika katika fukwe, ukienda sehemu nyingine, ukienda Bumbwini watu wanachota michanga, ukienda Tumbatu watu wanachota michanga.
Na hapa ni katika bonde la Wapape lililopo shehia ya Kinoo wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba. Wakulima wa hapa wanalima mpunga, lakini matumaini ya kunufaika na kilimo hicho hayapo kabisa kutokana na mashamba yao kuingiliwa na maji chumvi kutokana na kuzidi maradufu kwa kina cha bahari.
Tatizo letu sisi kuu ni kuingiliwa ni chumvi tu, kwa sababu mwisho wa kufanya kazi halafu maslahi hatuyaoni. Nafika pahali mtu shamanda mpunga, hatimake wote mpunga uongo kwa chumvi, na chumvi haina tena simu kuja kwetu, kila bambo inakuja tu. Wewe ona pengine maji ya kawaida tu, lakini ukiyaramba hayo yote maji chumvi moja kwa moja, wala hayana jinsi ya kizuizi.
Twahasirika vibaya kwa wakulima, na halafu ndio twalima, ndio hali kama hiyo mwaiona, twasia mpunga hauwi, twapanda mpunga hauwi. Hasa na haya maji mnayoona hapa si maji pepo haya, mvua ilikunya lakini maji chumvi, ukiyaramba itakuwa na chumvi.
Kulingana na hali hiyo, ndipo sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikafanya juhudi za kudhibiti hali hii pamoja na hatua nyingine kadhaa kama ambavyo mkurugenzi Farhat anaeleza.
Kutokana na hali hiyo, serikali imechukua juhudi mbalimbali kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kupitia sheria yetu ya mazingira ya mwaka 1996 ambayo imetubidi tuipitie, tufanye mapitio ili tuweze kuweka masuala ya mabadiliko ya tabia nchi katika sheria hiyo mpya ya 2015. Imetubidi tu review sera yetu ya mazingira. Tumekuja na sera mpya ya 2013 ambayo masuala ya mazingira yamo ndani hapo. Tumekuja na mkakati mzima wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ambao mkakati huo unaonesha priority areas, maeneo ambayo tunataka tuyafanye kazi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na pia serikali inatenga fedha za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika mipango yao ya shughuli zetu za serikali. Kushajiisha jamii katika upandaji wa miti, wasikate miti ovyo, kwa sababu tuna believe miti inasaidia kupunguza joto. Na kama nilivyosema, tunajitahidi kuwasaidia wananchi, kwa sababu kama nilivyosema, kwa sababu kina cha maji kinapanda, kinaanza kuingia katika maeneo ya kilimo. Sasa serikali imekuja na juhudi mbalimbali za kujenga tuta katika maeneo hayo ya kilimo ili maji ya bahari yasiingie katika maeneo ya kilimo. Tumejenga mikuta katika maeneo mbalimbali hapa Unguja na Pemba. Kuna eneo hili la karibuni ambalo tumejenga tuta linaitwa Tuvuni. Tumejenga tuta kule. Kuna eneo la Kisiwa Panza kule tumejenga wall kule, sea wall tumejenga. Eneo hili la Kilimani hapa Zanzibar tumejenga groins na maeneo mbalimbali Unguja na Pemba.
Wataalamu wa utabiri wa hali ya hewa nao wanasema hatua za ziada zisipochukuliwa, dunia itakuwa ipo katika hatari kubwa, ikiwemo kukumbwa na mafuriko na vimbunga vya mara kwa mara. Je, sasa kutokana na hali hii nini kifanyike?
Dunia inahangaika sana sasa hivi kuweza kupunguza matumizi haya ya hizi vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ongezeko la hizi gesi, ambao ni mikaa, kutumia kuni, magari haya, kutumia magari haya, maoili hayo, vitu kama hivyo. Lakini je, katika hali ya kawaida wewe ukiviangalia hivi vitu kweli vinaenda kupungua? Matumizi vinaongezeka. Sasa hivi mpaka mtoto mdogo anatamani awe na gari, na utumiaji wa gari unaenda kuongeza hizi gesi, utumiaji wa kuni. Kwa hiyo tutumie nishati mbadala katika matumizi yetu ya kila siku.
Wananchi nao wana mapendekezo gani katika kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Naiomba serikali iweze kuchukua juhudi kubwa zaidi kuweza kuja kutuwekea ukuta pale. Nadhani watakapotuwekea ukuta, sisi tunaweza kidogo roho zetu zinaweza zikatulia, na mawimbi makubwa ambayo walikuwa wanaweza kuja juu kidogo linaweza kapunguka, tukapata labda pengine chechea chechea tu badala ya maji, tukapata chechea chechea tu za maji.
Kila mmoja wetu ana wajibu wa kutunza na kulinda mazingira yetu ili kusudi athari za mabadiliko ya tabia nchi zituondoke kabisa.